Katika nyika kavu na yenye jua kali, fisi alitambuliwa kwa ujanja wake. Alipenda kuwapumbaza wanyama wengine na kutumia udanganyifu kupata chakula cha bure. Siku moja alikutana na nyoka mzee ambaye alikuwa akilala kwenye mwamba mkubwa akipata joto la jua. Fisi alifikiria, huyu nyoka anaonekana kuwa mzee na polepole, naweza kumdanganya na kupata chakula kutoka kwake. Akiwa na tabasamu la kijanja, fisi alimkaribia nyoka na kusema, "Nyoka mzee, umekuwa na busara sana kwa miaka mingi. Naomba unisaidie kupata chakula, nami nitakulipa wema wako kwa ulinzi wangu." Nyoka alimwangalia fisi kwa macho yenye busara, akijua kuwa fisi alikuwa na nia mbaya. Lakini badala ya kukataa moja kwa moja, nyoka alikubali pendekezo hilo, akisema, "Sawa fisi, nitakusaidia. Lakini kwanza lazima unipe mkia wako kwa dakika chache." Fisi alishangaa kwa ombi hilo, lakini akifikiria kuwa nyoka hana nguvu kubwa, alikubali. Alimpa nyoka mkia wake bila kufikiria mara mbili. Nyoka aliugeuza mkia wa fisi kuwa fundo kwa ustadi wake wa ajabu. "Mbona umefunga mkia wangu?" Fisi akauliza kwa hofu. Nyoka akajibu kwa upole, "Unapoenda kutafuta chakula kwa udanganyifu, lazima ujue kuwa matokeo ya uongo yanaweza kufuatwa haraka. Sasa nimekufundisha somo, rudi na ujifunze uaminifu." Fisi alijaribu kufungua fundo hilo kwa siku nyingi, lakini haikuwezekana. Alibaki akiwa na mkia wake umefungwa, akajifunza kwamba udanganyifu hautamletea faida za kudumu. Kuanzia siku hiyo, fisi aliacha hila na akaanza kujenga urafiki wa kweli na wanyama wa nyika.